Yetu sasa tunaenda kuondoa changamoto kabisa ya ukosefu wa sukari nchini mwetu, ambao uwekezaji wa viwanda hivi takribani 7 hivi ambao vikubwa vinavyoendelea hivi sasa hivi, maana yake ni kwamba itapofika mwakani hatuna haja tena ya kuagiza sukari kwa sababu uzalishaji umejionyesha kwamba unakwenda kukidhi mahitaji yetu ya ndani. Kubwa zaidi, naomba niwapongeze wawekezaji wote na hasa nikiwa hapa Bakhresa Group kwamba kwa hii kazi kubwa wameifanya hapa ya uwekezaji wa kiwanda hichi cha sukari ambacho sasa tunaona kwamba kinaenda kusaidia kuongeza idadi ya upatikanaji wa sukari nchini mwetu. Lakini jambo lingine linalofarijika zaidi kuona sasa vijana wa Kitanzania wakipata ajira katika eneo hili. Hii ni faraja kubwa sana. Mimi nikiwa waziri wa viwanda na biashara ambao Mheshimiwa Rais amenipa dhamana hii, ninaona kwamba kazi sasa inaenda vyema. Lakini naomba nishukuru sana licha ya kushukuru Bakhresa Group, niwashukuru sana taasisi yetu ya Tanzania Agriculture Development Bank, jinsi gani wameweza kufanya kazi kubwa kushirikiana na wadau katika uwekezaji. Tunataka taasisi za serikali zijionyeshe na kujipambanua katika utaratibu kama huu wa kuona kwamba wakipewa dhamana ya eneo fulani wahakikishe eneo hilo wanalitendea haki. Nikiwa waziri wa viwanda na biashara, ninafarijika sana na taasisi yetu kwa sababu naona kwamba Tanzania Agriculture Development Bank imejionyesha kwamba kwa kutumia mitaji hii ya kifedha kuwapa makampuni mbalimbali na wadau mbalimbali wawekezaji, tunaenda kupata suluhisho la kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo kubwa zaidi, naomba ni waombe wa Tanzania tuhakikishe kwanza tupende vya kwetu vya ndani, kwa sababu ili itasaidia uwekezaji wa viwanda katika nchini mwetu. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania tupende vya kwetu vya ndani. Lakini jambo la pili, naomba niwape moyo wa wawekezaji wote kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan itahakikisha tunalinda uwekezaji wa ndani ambao kwa kiwango kikubwa unaleta tija ya ujenzi wa uchumi, lakini upatikanaji wa ajira kwa wananchi wetu. Kwa hiyo binafsi nimefarijika sana kwa ziara hii ya leo katika mkoa huu wa Pwani na hasa nilipokuja hapa Bagamoyo. Asante sana.
Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB tumeshirikiana na Bakhresa Group pamoja na taasisi zingine za kifedha nchini tukatoa mtaji kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kinakuwa, na leo tunakiona na umeona uzalishaji wake na sukari ipo, na hii yote ni kuhakikisha kwamba Watanzania moja, wanapata sukari hapa nchini, lakini pili, hatuna sababu ya kuagiza sukari na wakati huo sisi tuna maeneo yenye rutuba, tuna maeneo makubwa. Kwa hiyo badala ya kuagiza sukari na kutumia fedha za kigeni, sasa tutakuwa tunatumia fedha zetu nchini.
Nachoweza kuhakikishia ni kwamba sisi kama Bakhresa Group na kama Bagamoyo Sugar tutaendelea na jitihada hii ambayo tumeanza kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzalisha sukari kuelekea kukidhi kabisa upungufu wa sukari hapa nchini.